Ni asubuhi njema, na sasa hivi ni ngwe ile ya udondozi wa magazeti. Jina langu Fredi Mwanjala. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa inaandika NSSF hatarini kulizwa bilioni 270. Habari nyingine inasema Wachina mbaroni kwa kumteka mwenzao, vyuo vikuu vyaanza kupata mikopo, ukurasa wa pili. Pichani ni mbwa wa kikosi maalum akinusa kutafuta bidhaa haramu kwenye lori lililokamatwa na shehena ya mbao eneo la Amana, Dar es Salaam jana. Zanzibar Leo, Dr. Shein ataka mageuzi kwenye tafiti, asema vikao vya Bango Kitita vinaongeza uwajibikaji. Haya, kadhia ya kugushi nyaraka, ZRB kumwadhibu kila muhusika. Jambo Leo, mwaka mmoja JPM akata mirija 10 ni iliyokuwa ikitumiwa kwa ulaji dili, aombwa ajielekeze escrow Lugumi. Haya, mradi wa NSSF Kigamboni waibua madudu. Habari nyingine inasema mabalozi AU wavutiwa kuwekeza Tanga. Uhuru, JPM ang'ara Afrika. Haya, mradi wa nyumba za polisi Oysterbay Taabani, ndio linavyoandika gazeti hilo. Habari nyingine anasema watoto wakiri kufanya ngono na mbwa, ukurasa wa 4. Majira lenyewe linaandika Wachina mbaroni da kwa utekaji, ni baada ya kumteka mwanamke wa Kichina wakishinikiza walipwe dola 19,000. Kikosi maalum cha polisi chafanikiwa kukomboa mateka kunasa watuhumiwa. Hayo, wanaolalamikia utendaji wa Magufuli waombewe. Sauti ya Watu Tanzania Daima, JPM fedha zitakauka zaidi mifukoni, asema wapiga dili watakufa njaa, wafanyakazi wataneemeka. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Haya, mawaziri wa Magufuli hoi. Haya, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Wametoa picha za mtindo wa katuni za mawaziri lukuki hapo. Haya, ushindi wa Bulaya halali, ndio linavyoandika gazeti hilo. Rwakatare kuwalipia wafungwa 43. Daily News yenyewe linaandika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa PCCB ama TAKUKURU kwa lugha ya nyumbani na mamlaka ya mapato Tanzania TRA kulichunguza shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF ni kuhusu mradi wake ule wa ubia na kampuni ya Azimio Housing Estates wa ujenzi wa mji wa kisasa katika eneo la Dege Kigamboni, Dar es Salaam. Lakini kuna habari nyingine hapa ni kuhusiana na kesi ya aliyekuwa mkuu wa zamani wa shirika, mkurugenzi mkuu wa zamani wa shirika la ndege la Tanzania ATCL David Mataka anayedaiwa pamoja na wengine wawili kuitia hasara serikali ya dola 772,402 kwa kutumia madaraka yake vibaya, ambapo alisaini cheti kuruhusu kukodishwa kwa ndege iliyosababishia serikali hasara hiyo. Hayo yalikuwa ni maelezo ya awali yaliyodaiwa jana kwenye mahakama ya Kisutu. Haya, Tanzania ya ng'ara ni katika ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2017 ya ufanyaji biashara. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Tanzania imesogea kutoka nafasi ya 139 ya mwaka 2016 na kuchupa hadi nafasi ya 132 mwaka 2017. Michezo. Michezo, habari kubwa kabisa inasema baraza la michezo la taifa lazipiga marufuku klabu za Simba na Yanga kuendelea na mchakato ya kubadilisha mifumo ya umiliki wa timu kutoka kwa wanachama kwenda kwa wahisani na ukodishwaji. Haya, Yanga yaisambaratisha JKT Ruvu. Haya, Azam yakanusha madai yanayoendelea ama uvumi unaoendelea kuenea kwamba inataka kumchukua aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Yanga Hans Pluijm. Tanzania Daima, Yanga wala kiporo bila Babu Pluijm, bao la Tambwe la mnyanyua kitini. Haya, pigo jingine, Yanga Simba, serikali yapiga stop michakato yote kubadilisha uendeshaji hadi pale dash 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 dash. Majira, Yanga kanyaga twende. Haya, serikali yazuia mabadiliko Simba Yanga. Uhuru, Yanga moto chini. Haya, Azam ya mtosa Pluijm, serikali ya shusha rungu. Jambo Leo, BMT yapiga stop mabadiliko Simba Yanga. Haya, Yanga yaonyesha JKT Ruvu. Kuna kibonzo hapa cha kipisi kipisi ki Anasema kwa haya magoli matatu niliyosababisha leo, mpira nitaondoka nao mwenyewe. Kwa hiyo hat-trick ya akaifanya kinyume chake. Haya, fungisha sasa katika Simba na Yanga uone kama utaufaidi huo mpira. Haya, taasisi ya City Bint Saadi yaitunza Penny Royal. Haya, Okapi yachinja Wawi Star Wema kuendelea kutunza vipaji vya walemavu. Zanzibar Leo, Yanga siku 5 bao 10. Haya, serikali yazipiga stop Simba Yanga. Sport mwanzo mwisho, Yanga utafurahi na roho yako. Haya, Simba hii kona cross kibao. Manchester United yaizamisha Manchester City. Kurasa mwisho gazeti hili, Man United yang'ara, Chelsea yakwama, Pique akumbuka alivyohenyeshwa na Van Gaal. Haya, Spoti Starehe lenyewe linasema oh, Pluijm kaondoka. Haya, kantangaze, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Haya, kwa taa walilopigishwa JKT Ruvu wamelala na viatu. Haya, Pluijm amtoa chozi ngoma. Haya, mnataka nini? Mourinho ana nini? Haya, kurasa mwisho gazeti hili, Guardiola amtaka Toure. Haya, Pogba anahitaji muda wa kuizoea ligi kuu ya England, ndivyo alivyosema bosi wake ndani ya Manchester United Jose Mourinho, aliyedai pia mchezaji huyo anafaa kama beki wakati. Na mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema siku ya leo. Shukrani kwa